السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، حمدا يوافي نعمه ويكافئ مزيده، والصلاة والسلام على أشرف الخلق أجمعين، سيدنا ومولانا محمد صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه إلى يوم الدين. أما بعد. Ndugu zangu Waislamu, nataraji kwamba hata nyinyi pia muamini kama vile ninavyoamini mimi. Muamini kwamba jukwaa namna lilivyokuwa, kisha musikie jina kama langu limetajwa, hilo halikuwepo katika matarajio yenu. Hii imani naamini ni ya wengi wetu hapa, hasa kwamba sada min ahli albayt wengi wako hapa, basi najua mulikuwa mumejiandaa vizuri kuipata ile swila ambayo wanayo mpaka kwa Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam. Lakini ghafla bila kutarajia nikasikia jina langu kama vile ambavyo nyinyi hamukutarajia kwamba mutasikia jina langu. Hayo yote tukiweka kando, kuna na masharti mawili ama moja ambalo limetajwa kwamba saa 4:30 iwe kila kitu kimemalizika. Na alhamdulillah, sisi si makhatibu wala hatujui hizo khitaba, lakini naona pamoja na kwamba hatujui dakika zilizoko naziweza. Sasa sijui Sayyid Muhdhar ataniambia nizitumie zote ama ataniambia Muhsin keti mimi ni pite moja kwa moja ama namna gani, lakini siri imetobolewa. Sa Muhammad asema nipate dua kwa sababu mimi na yeye kuna mambo huwa twasumbuana, kisha akasema nachelewa madrasa. Sasa kila mmoja amejua twasumbuana katika yapi. Inshallah Mwenyezi Mungu atatujalia kila la kheri. Ndugu zangu Waislamu, kuzipatiliza dakika hizi, Mtume sallallahu alayhi wasallam atuambia katika hadithi, iftaraqat alyahudu ala 71 firqa waftaraqat an-nasara ala 72 firqa وستفترق أمتي على 73 فرقة كلها في النار إلا واحدة. Mayahudi waligawanyika wakafika vipote 71 na Manasara waligawanyika wakafika vipote 72. Mtume akasema na ummati wangu utagawanyika ufike vipote 73. Walipomuuliza Mtume, hivi vipote 73 ya Rasulullah, Mtume alisema kulluha fi nnari illa wahida, vote vitaingia motoni isipokuwa kipote hichi. Walipomuuliza Mtume ni kipi, aliwaambia hiya allati takunu ala ma ana alaihi wa ashabi, ni kile ambacho kitafuata barabara niliyoko nayo mimi pamoja na masahaba zangu. Hadithi hii ni katika hadithi ambazo hutumiwa na baadhi ya watu kwa ajili ya wao kuelezea wao ndio wako katika hiyo njia aliyoko nao Bwana Mtume pamoja na masahaba zake. Hata mmoja katika mashekhe asema alialikwa katika semina, walipoketi pale wakati wa kujiarifisha, mimi naitwa fulani natoka mahali fulani, akafika mtu mmoja akasema mimi naitwa fulani wa ana min alfirqati najia, yani yeye peke yake atoka katika hiyo nini hiyo alfirqatu najia, kama kuambia wote walioko pale, nyinyi tangu mwanzo hamumo katika firqa hiyo, mimi ndo ninaotoka katika alfirqatu Annajia, wako watu ambao kwamba wao huona ndio waliookoka. Taban, hadithi hii ina maneno mengi yaliyotajwa na ulama kuhusu hawa ambao watakuwa wako katika ile barabara ya Bwana Mtume. Lakini hii hadithi pamoja na kutangaa kwake ina mwanzo katika baadhi ya riwaya. Katika baadhi ya riwaya hadithi hii imeanza hivi: Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam asema, la ya'tiyanna ala ummati ma ata ala bani Israil hadhwa an-na'li bin-na'l, yatawajilia ummati wangu mfano wa yale yaliyowajilia Bani Israil hatua kwa hatua, yani vile vile Bani Israila walikwenda hivi na ummati wangu watajiliwa na wakati waende kama walivyokwenda Bani Israila. Kisha Mtume akapiga ule mfano namna gani tutawafuata hao Bani Israila kama walivyokuwa tuwe. Akasema hivi, hatta in kana minhum man ata ummahu alaniyatan sayakunu fi ummati man yasna'u dhalik, watafuata ummati wangu kama Bani Israila ifikie mahali lau kama kule kwa Bani Israila kuna mtu aliwahi kumwendea mamake akastarehe naye, basi katika ummati wangu itakuja fika daraja kuna watu watawaendea mama zao waende wakastarehe na wao. Kisha baada ya maneno haya ndio Mtume akasema, na hawa manaswara waliftarikiana katika vipote 72, na vote vitana ummati wangu wataftarikiana 73, vote vitaingia motoni. Kwa hiyo hadithi ina mwanzo, na hapa mwanzo ndipo ambapo sisi tulikuwa tupataka tupazungumze kidogo. Mtume asema tutawafuata wale Bani Israila vile vile, itafikia mahali kama kule kuna mtu alistarehe na mamake, hata huku kutapatikaniwa watu watataka kustarehe na nani? Na mama zao. Hadithi hii wanazuoni wasema ni katika hadithi ambazo zaonesha utumi wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu ameyazungumza mambo ambayo katika karne hii kama hatuyaoni, basi huenda watoto wetu au wajukuu zetu wakafanya nini? Wakayaona. Mtu kutaka kumwendea mamake. Mtume alipokuwa njiani kuelekea Hudaibia, alipita mahali na masahaba wakaona mti mkubwa waitwa Dhatu Anwat. Wale wenye huo mti huwa wakitundika katika mti huo, wakiweka silaha zao, wakiweka vitu vyao hapo. Wale masahaba walipouona ule mti, namna wenyewe wanavoutukuza na wanavouangalia, wakamwambia Bwana Mtume, ij'al lana dhata anwatin kama lahum dhatu anwat, twakuomba na sisi pia utuwekee dhatu anwatu yetu kama vile hawa walivyo na hii yao, tuwekee kitu na sisi twakitukuza tukuza. Mtume kwa kuambua maneno haya alisema subhanallah, kama ishara ya kuudhiwa na maneno hayo. Kisha akasema hadha kama qala ashabu Musa li Musa, haya ni sawa na watu wa Musa walivyomwambia Musa, ij'al lana ilahan kama lahum aliha. Walipoona baada ya kuvukishwa bahari watu wenyewe waabudu ving'ombe vao, waliwaambia wale walioko nao, na walimwambia Musa, twakuomba na sisi utupe Mungu tumwabudu kama vile ambavyo wale wana Mungu ambao wafanya nini, wamwabudu. Hadithi hii ya Bwana Mtume ya kuhusu dhatu anwat, Mtume alionya na akakataza tabia ya mtu kutaka kujifananisha na mtu mwingine, na ilhali huyo anayejifananisha naye yuko katika maovu. Kuna mtu umemuona na wewe watamani sana kuwa kama yeye, lakini huyo mtu yuko katika maovu, kisha wewe kila kuchapo bidii yako na harakati zako zote ni ufanane na yeye, na ilhali mwovu. Hapa ndipo ambapo Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam amepaonya Na ndio ile hadithi tulioanza nayo, wale watakaokuwa watamani kuenda kulala na mama zao ni kwa sababu wamewaona watu wakifanya hivyo na wao wakataka wawaige, na ilhali hayo maovu, kwa sababu ameona katika kipindi kuna mtu alikuwa yuamfuatafuata mamake, baba amekwenda akaoa, kwa sababu mama si lazima amekuzaa, aliyeolewa na babako huyo ni nani? Ni mamako. Sasa baba amekwenda ameoa, ukimwangalia yule msichana ameketi kama huyu ilikuwa wangu, hakustahiki kama kuwa baba. Baba amekufa, alikuwa yakalia deposit. Sasa imekuwa mtoto amtaka huyo mamake. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam alipokuja kupewa habari kwamba kuna mtu amemuoa mamake, aliwatuma maswahaba akawaambia, nendeni mkaulize ikiwa ni kweli mumuue. Ni nini? Ni kwa sababu watu huigana, lakini hawaigani katika nini? Katika maovu. Na wakati wetu tulioko nao, ndugu zangu, twaelekea katika kuitekeleza ile hadithi ya Mtume, latattabi'unna sanana man kana qablakum shibran bishibrin wa dhira'an bidhira'in hatta law dakhalu juhra dabbin ladakhaltumuhu. Masahaba akamuuliza Mtume, alyahuda wan nasara? Mtume akamwambia, faman, mutakuja kufuata nyinyi kama vile wale waliokuwa kabla yenu walivyofuata, mtafuata shibri kwa shibri, dhiraa kwa dhiraa, vile vile mtakuwa kazi yenu kuiga mpaka mkifika mahali wakiingia kwenye shimo la yuru, na hata nyinyi pia mtataka kuingia. Masahaba akamuuliza Mtume, hawa tutakaowafuata wawakusudia kina nani? Tutawafuata Mayahudi na Manaswara. Mtume akawauliza, faman, kina nani wengine mtawafuata hao? Dunia itakuja kubadilika, mutafika mahali mkiwatizama wao mwaona yao ndiyo maendeleo, kisha mkijitizama nyinyi mwaona wenu bado ni kubakia nyuma. Mkiwatizama wao mwaona wao ndio wana takadum, wana hadhara, mkijiangalia nyinyi mwajiona bado sisi tuko nyuma. Sasa ili tuonekane tuna hadhara, wacha na sisi tujifananishe na wao. Na ndio maana sisi talabatul ilm ambao bado twasoma, yakaribia hivi sasa, si rahisi kumwona talibul ilmi ajifananisha na mwalimu wake katika kuvaa, katika kutembea, katika harakati nyinginezo. Yakaribia kwamba si rahisi. Akiingia madarasa yosema qala Allah, yosema qala Rasulullah, akitoka nje yosema maneno mengine. Na kuna watu ambao kwake mbora kujifananisha nao, ni fahari kujifananisha nao kuliko kujifananisha na nani? Na mwalimu wake ambaye yamfundisha hiyo qala Allahu qala Rasulullah. Wamsoma Mtume katika shamail zake, babu kana, hadithi zimejaa, alikuwa yuko hivi, alikuwa yuko hivi, lakini akitoka pale kuna watu yuwaona mimi nataka niwe vile, sitaki kuwa hivi ambavyo nimemsoma Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba alikuwa. Na ndio maana mtu yuwasoma mpaka yuwamaliza, waitafuta athari ya ilmu katika harakati zake huioni, watafuta umuone huyu mtu ni mahali gani ana ishara kwamba amesoma, hupaoni mahali hapo, mpaka labda siku hiyo ukimsikia yazungumza maneno kwa lugha ya Kiarabu ndo ajiuliza, ah, kumbe huyu yuajua pia masala haya, kwa sababu namna alivyojifananisha na wengine ambao kwamba sivyo namna alivyokuwa nani Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ndugu zangu Waislamu, kuiga kuko na kufuata kuko, lakini watu huigana katika mambo ya kheri, hawaigani katika maovu. Yule ambaye amefanya maovu akafanya machafu, muwache yeye na maovu yake na machafu yake yeye. Wewe usijaribu kumwiga, wala isiwe sababu kwamba dunia imemkubali, mambo yake yafunguka, starehe ndio iwazifanya hadharani, watu washuhudia, na wewe ukaketi ukajiambia peponi sina uhakika nako, hapa duniani nina uhakika. Kwa ajili hiyo wacha na mimi nifuate kama vile yeye. Watu hawaigani katika maovu. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam Ametahadharisha, amekataza, na ndiyo maana tukaambiwa fatashabbahu in lam takunu mithlahum inna tashabbuha bilkirami falahu. Insha Allah, kwa haya ambayo Mwenyezi Mungu ameniafikia nikayasema, namuomba Mwenyezi Mungu ajaalie kwanza mimi niloyasema niweze kuyafanyia kazi, kisha baada ya hapo na ajalie tupate dua za walimu wetu kama ambavyo tumeambiwa wako hapa wengi, na Mwenyezi Mungu atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Wassalamu alaykum wal afwa minkum.